Dada alivyotufundisha hapa amesema kwamba yani umeona uleaji wa sokwe, akishajifungua ile miaka 4 anakuwa untouchable, anamlea mtoto wake, si ndio? Kwa hiyo wametushinda kulea, si ndio? Yaani wanajua kulea kuliko hata binadamu. Naona. Kwa hiyo hata ukiangalia video, ukiwa unaangalia video za wanyama, unaona kwamba pale sokwe ambapo mwanae anakuwa anaumwa au ana matatizo, unamuona analia, anatoa machozi ya ukweli. Yaani hata mama wa kibongobongo, yaani wa Tanzania au binadamu, sijai kuona yale machozi. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nachotaka kusema ni kwamba tusiangalie, kwa sababu wanapokuwa tunasema kwamba sokwe labda wanasaidia katika mambo ya utalii, tunapata income inayotumika katika mambo mbalimbali, lakini tuangalie pia nini? Kwa sababu kama utasema kuhusu pesa kwamba kwa sababu tunapata hela ndio tuwaambie wananchi kwamba itatusaidia 1 2 3, kama mtu ana ubinadamu ataendelea kufanya, si ndio? Kwa sababu na yeye anapata hela. Lakini tukiongelea ubinadamu ambao kila binadamu amezaliwa nao, roho mbaya tunakuwa nayo, unajitengenezea, lakini ubinadamu unazaliwa nao. Twende kwenye upande wa binadamu. Ni nani ambaye yupo tayari kuona mwanae anauliwa tena mbele ya macho yake? Au labda umejificha sehemu unamwona mwanao anauliwa. Au kiumbe hiki ingawa labda hatujui wanavyo feel, lakini wewe unavyojisikia pale ambapo umeshikwa mtutu unataka kuuliwa, hata yule mfungwa ambaye ni muuaji sugu akienda pale kunyongwa, sidhani kama kuna ile kijambazi ile inafurahi kufa. Anaumia kwa sababu kifo kila mtu anadhani anakielewa. Kwa hiyo tutumie binadamu kama Mungu alivyomuumba. Tunasema kwamba they need to live. Waza kwamba huyu naye anahitaji kuishi, sio kwamba uwaze kuhusu mambo mengine. Kama yeye anavyohitaji kuishi na wewe unavyohitaji kuishi, basi usimuue yule nani sokwe. Haya, tukija tena kwenye jambo lingine, boys nyie watundu. Haya, kwa hiyo tunasema kwamba kama wanavyo tutumie tu binadamu, tusitumie mambo ya kufosiana, sisi tuambiane umuhimu, tunajenga shule hivyo pia ndio shule zinajengwa, mahospitali, lakini kama mtu ana ubinadamu ataendelea kufanya, kwa sababu yeye anaona kama yale maendeleo ya nchi hayamsaidii kama maendeleo ya kwake binafsi yanavyomsaidia. Ndio maana anaamua kufanya ujangili ili apate pesa zitakazomsaidia yeye mwenyewe, si ndio? Lakini tumia ubinadamu, ona kama yule wewe umetoka pale, yule babu yako, bibi yako unaenda kumuua wa nini? Nani anaweza kaenda kumuua sasa hivi mama wa mama yake ambaye mnamuita bibi au baba wa nani yako? Ingawa siku hizi ndio hivyo watu wameharibika wanaua. Lakini fikiria yule ndo ancestor wahenga wetu ndo wale pale. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Na pia tumeambiwa kwamba wamebaki 3,000 Afrika. To make sure wanazidi lakini so wanapungua, ili to maintain na sisi tuwe na kitu cha kujivunia kama Waafrika. Roots and Shoots,